Kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo.
Wito wa Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika kwa wanachama hao 19 ambao wameeleza kuwa wamekiuka maazimio ya chama chao kwani hakijawahi peleka majina ya wabunge wa viti maalum kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile.
Aidha, Mnyika ameeleza kuwa yapo mazingira yanayoashiria mchakato huo kuratibiwa nje ya chama chao kwani fomu namba 8D za wabunge wa viti maalum ambazo walipewa na tume ili wabunge watakaoteuliwa katika nafasi hizo kujaza na kuthibitishwa na chama na mahakama bado wanazo.
Nusrat Hanje aliyetolewa gerezani tarehe 23 mwezi Novemba, uteuzi wa tume unasema umefanyika tarehe 20. Fomu yake alijaza lini? Hakimu aliyemwapisha alikuwa wapi kabla ya tarehe 20 tume ilipomteua? Mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba hili jambo ni kazi ya mfumo na lengo la wazi kabisa la kazi hii ya mfumo ni kutaka kufifisha ajenda ya kwamba Tanzania ilifanya uchaguzi haramu tarehe 28 mwezi Oktoba ulioitwa uchafuzi.
Baadhi ya wanachama wa Chadema wamekuwa na maoni tofauti juu ya kilichotokea, huku wakitamani kupata taarifa zaidi ili kujua mbivu na mbichi, hasa kuhusu mchakato wa kupatikana wabunge hao wa viti maalum.
Wanatakiwa walizungumze hadharani, wanatakiwa walikanushe au walikubali, lakini wanatakiwa waonyeshe vielelezo kwamba hawa watu 19 waliteuliwa na nani, ili angalau iwe halali, na kama ni halali basi tujue kwamba ni halali, lakini kama ni haramu ni fedheha.
Mapema jana, muda mfupi baada ya kula kiapo, Halima Mdee alizungumza kwa niaba ya wenzake, ambapo alieleza kuwa mchakato huo ulikuwa na baraka za chama chao.
Sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum.
Wakati haya yakiendelea, wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema ipo haja kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya tafakuri ya kina ili kuzuia mpasuko wa chama hicho ambacho unaweza kukidhoofisha na kupoteza umaarufu wake.
Vikao vikikutana ndipo watu wanaweza kujituliza, wakawaita na watu wengine ambao wako wanatoka nje ya vyama wasaidie kuwatafakarisha. Haya mambo ni makubwa haya ya kitaifa. Wanatakiwa wasijifungie peke yao, kwa sababu sasa hivi kinachoweza kujitokeza ni vuta ni kuvute. Tususie, wengine wanajibu hatususii.
Chadema kilitangaza kutotambua matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu, huku kikieleza msimamo wake wa kutaka uchaguzi huo urudiwe baada ya kueleza kubaini kasoro nyingi zikiwemo kukamata karatasi za kura, mawakala wao kuzuiwa kuingia katika vituo, huku baadhi ya wanachama wao wakikamatwa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.